Na mtazamaji wa KIDANISTARS, vikosi vya ligi kuu kwa sasa, ikiwa ligi imesimama, ajenda kubwa ni kuviboresha vikosi hivyo kwa kuongeza kandarasi kwa wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Na moja kati ya wachezaji ambao walishika sana headline za magazeti pamoja na vyombo vya habari alikuwa nahodha wa klabu ya Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi, ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu hapa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. So taarifa zilizopo ni kuwa nahodha wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi inasemekana ameongeza kandarasi miaka 2 kuendelea kukipiga ndani ya klabu hiyo. Kulikuwa na sarakasi za mkataba wa nyota huyo ambaye kandarasi yake imebakia miezi 4 kumalizika. Habari zinaeleza kuwa mtikisiko wa Simba kudaiwa kuwa wanaiwinda saini yake umewafanya mabosi wa Young Africans wamwite mezani mapema na kumalizana naye ili aendelee kusalia katika klabu hiyo. Tshishimbi hivi karibuni alisema kuwa yupo kwenye mazungumzo na mabosi wa Yanga na kama wakifikia mwafaka atamalizana nao ili aendelee kusalia katika klabu hiyo ya Young Africans ya jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji wa KIDANISTARS, hizo ndo tetesi za usajili. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.